Ujambo na karibu mtazamaji wa Best TV. Natumai yubukheri wa afya. Hii leo Best TV tunamwangaza mchezaji nyota kutoka pale nchini Qatar ambaye anafahamika kwa jina la Akram Hassan Afif, mwenye chimbuko ama mwenye asili kutoka nchini Tanzania, kwa sababu baba yake alizaliwa nchini Tanzania na tena alishawahi kupita katika klabu kongwe nchini Tanzania, Simba. Hivyo hii leo tunaenda kuiangaza historia yake. Ikiwa ndiyo mara yako ya kwanza kuweza kutembelea katika chaneli hii, na kukumbusha tu uweze kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kuweza kupata makala mbalimbali kutoka hapa hapa Best TV. Jina langu naitwa Kinara Mbwile Musa. Twende sote tukiwa tunaitazama historia ya kijana huyo Akram Hassan Afif, basi inaturudisha nyuma kweli kweli, ambapo tunaenda kuangaza chimbuko la baba yake mzazi, Mzee Hassan Afif alikuwa ni raia kutoka nchini Tanzania. Tena Mzee Hassan Afif alizaliwa pale Moshi, ambapo baada ya kuweza kujiongea na kuweza kuingia katika karia ya mpira aliweza kupita katika klabu kongwe kweli kweli nchini Tanzania ambayo inafahamika kwa jina la Simba Sports Club. Hivyo mzee huyo aliweza kucheza Simba kwa mafanikio makubwa kweli kweli, kama ambavyo unafahamu ya kwamba wachezaji mbalimbali ambao wanapita katika klabu ya Simba basi mara nyingi husajiliwa na timu kubwa nje ya Tanzania. Ndivyo ilivyoweza kutokea kwa mzee Hassan Afif. Aliweza kusajiliwa na klabu kutoka pale nchini Somalia ambayo inafahamika kwa jina la Horseed, ambayo inapatikana pale nchini Somalia. Na alipokuwa nchini Somalia aliweza kupata uraia wa pale nchini Somalia, kitu ambacho kilisababisha yeye aweze kuchezea timu ya taifa ya Somalia. Na baada ya kuweza kucheza katika timu ya taifa ya Somalia, lakini pia kucheza pale nchini Somalia, basi alisajiliwa katika timu ya Qatar na kucheza klabu ya Al Ittihad kutoka pale nchini Qatar. Lakini pia baada ya kutoka Al Ittihad, Mzee Hassan Afif aliweza kujiunga katika timu ambayo ilifahamika kwa jina la Al Gharafa kutoka pale pale nchini Qatar. Na alipokuwa pale nchini Qatar aliweza kupata mwanamke, kama ambavyo unafahamu ya kwamba huwezi kukaa sehemu moja bila kuwa na mwanamke. Mzee huyo Hassan Afif aliweza kupata mwanamke pale nchini Qatar, na baada ya kuweza kutandika daruga katika soka, basi alihudumu katika ngazi ya kocha katika timu mbalimbali pale nchini Qatar. Wakati akiwa pale nchini Qatar aliweza kupata mwanamke ambapo aliweza kumzaa kijana ambaye hii leo tunamwangaza historia yake, Akram Hassan Afif, ambaye alizaliwa mnamo tarehe 18 Novemba mwaka wa 1996. Hivi sasa Akram Hassan Afif ana umri wa miaka 26. Alizaliwa pale Doha, mji mkuu wa Qatar, na mama yake mzazi alikuwa ni raia kutoka pale Yemen. Lakini kabla ya kuzaliwa yeye, wazazi wake walikuwa tayari wameshakwisha kumzaa kaka yake mkubwa ambaye anafahamika kwa jina la Ali Afif. Kwa hivyo ndivyo ambavyo Akram Hassan Afif aliweza kupata uraia wa pale nchini Qatar, kwa sababu aliweza kuzaliwa pale nchini Qatar. Akram Hassan Afif ni mchezaji ambaye ameweza kupita katika vilabu mbalimbali pale barani Ulaya. Alishapita klabu kama Sevilla mwaka 2015, lakini pia akapita klabu kama Villarreal ya pale pale nchini Hispania mwaka 2016. Kwa hivyo wakati akiwa pale nchini Hispania aliweza kujifunza Kihispaniola vyema kweli kweli, na baada ya kuweza kutoka pale nchini Uhispania basi aliweza kurejea nchini Qatar na kuweza kukipiga katika klabu ya Al Sadd ya pale pale nchini Qatar. Na akiwa mdogo, miaka mingi ya soka aliweza kutumikia katika timu ya taifa ya Qatar, kwa maana kwamba Qatar chini ya umri wa miaka 19, Akram Hassan Afif aliweza kucheza chini ya umri wa miaka 20, lakini pia chini ya umri wa miaka 23 na mwaka 2022 kombe la dunia ambalo linafanyika nchini Qatar. Akram Hassan Afif ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatumikia taifa hilo.
Ambapo ndio mara yao ya kwanza taifa la Qatar kuweza kucheza kombe la dunia, wao wakiwa kama wenyeji. Hivyo hiyo ndio historia fupi ya kijana ambaye anachezea katika timu ya taifa ya pale nchini Qatar ambaye anafahamika kwa jina la Akram Hassan Afif, na tumeweza kuangaza chimbuko lake ya kwamba ni kijana kutoka Moshi kwa sababu baba yake mzazi alizaliwa nchini Tanzania, lakini pia aliweza kuzaliwa pale Moshi. Huyo ndio kijana Akram Hassan Afif ambaye anafanya vizuri kweli kweli katika timu yake ya taifa ya Qatar akiwa na mabao zaidi ya 20. Hii ni Best TV ambayo imekuletea historia fupi ya kijana huyu. Jina langu naitwa Kinara Mbwile Musa.